Wanawake wamekuwa wanapata tatizo la kuongezeka tumbo kwa kiasi kikubwa sana. Aidha kwa tatizo level kuongezeka, wengine wameweza kujifungua, wengine kazi wanazofanya. Sababu zimekuwa nyingi na tofauti. Na wanawake wana estrogen hormone, hormone ambayo inawafanya wanaongezeka mafuta kwa wepesi zaidi. Na hayo mafuta huwa yanakuja kama eneo la tumboni, baadaye shingoni, baadaye mgongoni, mikononi, lakini mostly inaanza kuwa tumboni. Aidha inakaa kwenye tumbo la juu, tumbo la chini, tumbo la katikati au inakuwa limevimba kabisa. Njia kama tano, sita. Kwanza usile asubuhi. Usile asubuhi kabisa. Sio muhimu, chakula cha asubuhi sio muhimu. Na ukitaka kupungua zingatie. Usile zaidi ya mara mbili kwa siku. Nasema fanya intermittent fasting. Aidha utakula mara moja au utakula mara mbili. Kitu kingine, acha wanga. Wanga nazungumzia mkate, wali, ugali. Hivi vitu ambavyo tumevizoea, hivi vitu vinapandisha sana insulini yako. Insulini yako ikiwa juu, yale yanaenda kuhifadhiwa kama mafuta, kwa sababu insulin inafanya kazi ya kutunza storage ya kiwango cha wanga ambacho kinakuwa kimeingia. Acha kula matunda, hapa nazungumzia mpaka juisi, soda. Hivi vitu vyote achana navyo, vitu vya sukari vyote achana navyo, kwa sababu ndio chanzo cha unene wako. Sukari haiwezi kutoka mwilini. Na bahati mbaya zaidi unakuta kufanya mazoezi. Bahati mbaya movement zako sio za kutosha. Maybe unafanya kazi kidogo tena umepumzika, unafanya kazi kidogo tena umelala. Kwa hiyo unajikuta tatizo linazidi kuongezeka. Kingine, kula chakula cha mwisho kabla ya saa 1. Kuanzia saa 1 pale isifike saa 2, saa 3 hujala chakula cha mwisho. Kwa sababu chakula ambacho unakula kinakuwa kifanyii kazi, kinaenda kuhifadhiwa kama mafuta kusubiria kesho. Kwa hiyo ukitaka kupungua, anza kula, na huwa na washauri wengine, ukishakula pale jioni fanya kitu, tembea, labda fanya kazi kidogo. Au kama ndo unachelewa kula usiku na unarudi nyumbani usiku sana, basi anza kula kwanza kisha uende ukaoge na kila kitu. Tunakosea sana, mtu unafika unaenda kuoga, unafanya vitu vyako vyote afu unakula unaenda kulala. Hiyo ni mbaya sana. Tembea at least hatua 5,000, 6,000 kila siku. Usipite siku hujakamilisha hatua 1,000 kutembea. Ni muhimu sana. Siku hizi kuna bodaboda, kuna bajaji, tunaamini tuna haraka, kuna sehemu tunaenda, kitu ambacho kinapelekea tunazidi kuongezeka taratibu taratibu bila sisi kujua. Tunapanda sana lifti and kila kitu. So tunatakiwa tuanze kutembea zaidi. Kila step unachukua ina umuhimu. Unaweza kutembea nyumba ndani kwako, unaweza kutembea nje ya nyumba, unaweza kutembea uwanjani ukaenda na kurudi, ukatafuta company kidogo, na kunywa maji ya chumvi itakusaidia pia kupunguza hilo tumbo lako.